Watu wengi tukiwaambia maneno haya wanashtuka kidogo, inawezekana, inawezekana. Hata masomo ya kawaida ukisahau, wewe mswalie Mtume Muhammad. Tumeelewa na? Habari nyingi tumezipokea kwa wazee waliotulea kuhusiana na msaada wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa kimoja mashuhuri, kuna bwana mmoja alikuwa na haja ya kumuona Khidr alayhi salam. Khidr naye ni mtu mkubwa, huyo aliyotaka kumuona Khidr ni mtu, baada ya kuambiwa Khidr yupo na anaonekana, akamswalia Mtume, akajitahidi, na mtu wa Mungu huyu. Na kama mnavyojua mawalii, moja katika ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha sa'alani u'tiyannahu. Mungu ameleta kwa nuni ya taukidi, wa idha sa'alani, mtu walii mimi akiniomba, u'tiyannahu, piga huwa anampa. Umeelewa? Mungu atufikishe hapo. Maana ni mashaka makubwa, unaomba kila siku upewe, na unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa dua zake huyu alipata bahati, akajiwa na mzee mmoja baada ya swala ya alasiri. Nimepokea kisa hichi jamani kutoka kwa shekhe wangu. Akaja huyu mtu, lakini kaja katika sura ya mtu wa kawaida tu, mtu mnyonge, mtu dhaifu. Akamkuta yule bwana, salamu alaykum, akaongea ongea, mwisho wa yote akamuuliza, lakini hapo hajamgundua kwamba ndio nani, Khidr alayhi salam. Akamwambia, bwana, umekaa hapa na kuona unajishughulisha shughulisha na mambo ya kusoma soma wewe. Mimi nina mushkili wangu. Nini mushkili wako? Sema nina mushkili bwana. Hivi Mwenyezi Mungu hivi sasa anafanya nini? Msalini Mtume Muhammad. Wewe unasoma soma, unaabudu abudu. Huyu Mungu hivi sasa anafanya nini? Hawa ni watu wasomi wa kizamani. Wasomi wa kizamani kitu hawajui, basi husema hawajui. Hata kama amefikia mansubu ya juu kabisa katika kuitwa mwanachuoni wetu, Darakatun Nihiriri, Qutbul Aqtab, lakini inapotokea kaulizwa asichokijua, qauluka la a'rifu nisfu ilmi, usema wazi, bwana mimi sijui, wacha nikaulize bwana mushkeli huu. Lakini ambia ndio, na mimi kwangu ushakuwa mushkeli tena, utanisaidia, walionzidi bado wapo, wa fauka kulli dhi ilmin wapo, nitakwenda kuwauliza na mimi watanisaidia inshallah. Kesho muda kama huu njoo kwa dhabti kabisa. Basi naondoka, tutakutana kesho. Kabaki pale bado anamsubiri Khidr. Kumbe yule aliyokuja kumuuliza ndio Khidr mwenyewe, lakini kakaa, mbona atokee hii? Basi jua likazama, akaswali magharibi, akienda zake. Lakini tangu baada ya magharibi ikawa anatafuta kwa waliokuwa nao, jamaa, hivi Mungu anafanya nini? Kila anayemuuliza naye anasema wallahi sijui, mushkeli mkubwa. Mungu anafanya nini? Kimpata mwingine jawabu ni lile, mushkeli mkubwa, sijui mimi, sijui, sijui, sijui. Ala, hujui? Basi akasema nipate tabu ni mtume yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ndio kisima cha ulumi zote, nitatawasal naye. Akaanza kumswalia Mtume Muhammad kwa hii swala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Anairudia hiyo hiyo, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrij, mwenyewe alisema kwa nuni ya mutakallim, salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tudhih li ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Na mimi nikupe kabisa, ichukue hiyo salatu ala nabii hiyo, ihifadhi kila unapotaka kutwali soma hiyo, na unapomaliza kufunga darasa soma hiyo. Wenyewe wanakwambia hairudi rudi mtu hiyo isipokuwa anakufa mwanachuoni. Msalimu Mtume Muhammad, namna tulivyopokea. Ukiwa unairudia rudia hiyo katika darasa zako, katika mutala wako, katika mawaidha yako, kila ukikaa baada ya swala Hutokufa isipokuwa unakufa mwanachuoni. Na sisi tangu tulivyopewa basi mpaka leo, kwa sababu tunataka tuwe wanachuoni inshallah, tunairudia rudia. Kwa hiyo naye akasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tudhi li ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wala a'lamu anta a'lamul ghuyub. Kairudia kairudia usiku wote, anamswalia Bwana kisima cha ulumi mpaka akaswali alfajiri. Baada ya alfajiri, kama kawaida yake kumaliza nyiraji, mtu huwa analala kidogo. Basi katika usingizi huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemjia usingizini, anamwambia akija yule mtu wala usipate tabu, nenda kamwambie Allahu fi shu'unihi yubidiha wala yabtadiha. Mungu yupo katika mambo yake yale yale, anayadhihirisha tu, sio kama anayaanza sasa. Allahu fi shu'unihi yubidiha wala yabtadiha. Mungu yupo katika mambo yake anayadhihirisha hivi sasa, sio kama anayaanza, kisha yapanga zamani, sasa hivi anadhihirisha. Sasa corona wapelekee, sasa nani apate mtoto? Haya, akaamka sasa, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Akafurahi sana, akafika mapema siku ile pale, kwa sababu kamwambia alasiri, kafika mapema. Mbona atokee huyu mtu? Jana kanitia mushkeli, mimi niko hapa namsubiri Khidri, kaja kunipa mushkeli, lakini nimeutia kwa Mtume Muhammad, amenipa jawabu. Kisa nimekipokea kwa nani? Kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Ukiuliza kitabu gani sijui. Na sisi zamani tukikaa kwa watu hawa akisema tuulize Sheikh, kitabu gani hiki? Ukosefu wa adabu. Sawa sawa. Mungu awarehemu mashaka zetu, na sisi atubariki na tuneemeshe kwa baraka zao, tufikie walipofikia wao. Ghafla yule mtu katokea, naam bwana, nimerudi bwana, innal ahda kana mas'ula. Akaambia basi inshallah tumswalie kwanza Mtume Muhammad. Wakamswalia, akaambia bwana, ile swali na mimi nilienda kuuliza kwa mtu fulani huko, akanambia, hakumsema nani? Akanambia Allahu fi shuunihi yubidiha wala yabtadiha, Mungu yungali katika mambo yake yale yale, anayadhihirisha tu hivi sasa, wala hayaanzi sasa. Alipomaliza tu akaambia swali ala man allamaka, mswalie aliyokufundisha wewe, una akili hiyo. Swali ala man allamaka, mswalie aliyokuswalisha, aliyokufundisha. Akajua ndo Khidri mwenyewe huyu. Akaambia inshallah tutaonana bwana, nina mazungumzo na basi natosha. Tumeelewana? Kwa nini nimeleta kisa hichi? Na wewe una mashakili yako duniawia, mswalie Mtume Muhammad. Lakini pia una mashakil ukhrawia, mswalie Mtume. Mmoja katika masahaba Ubay bin Ka'b alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia mimi nataka sana nikuswalie wewe, na kawaida yangu nakuswalia sana, lakini leo naomba unipe idadi, nikuswalie kwa idadi gani? Akaambia kawaida yangu mimi huswalia thuluth. Akaambia nyingi, lakini ukiweza zidisha. Basi nitafanya nusu, maana nitafanya mchana tu. Akaambia nyingi, lakini ukiweza zidisha. Akasema basi nitafanya mara tatu ya hivyo, yani kwa muda wa masaa 16. Ambia nyingi hiyo, lakini ukiweza zidisha. Akaambia sikiza sasa, mimi nitafanya masaa yote mchana na usiku, mimi nakuswalia wewe. Akaambia ukifikia hapo Mungu atakuondoshea matatizo yako ya duniani na matatizo ya akhera. Matatizo ya duniani haya ambayo tunaishi nayo, na matatizo ya akhera moto. Huyu ndo Mtume Muhammad. Tumswalieni sana Mtume Muhammad. Usikae wewe mchana kutwa hujamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafuta kila njia, mdomo wako iwe unamtaja Mtume tu kila wakati, na dhikri nyingine ndio dawa kubwa ya maisha yako unaoishi nayo sasa. Tumswalieni Mtume Muhammad. Haya,